Yeah. Kwa sababu tumekuwa na tamaduni za kuabudu Afrika tulikotoka, tumekuwa na tamaduni pia za kuabudu huku uzunguni tulikokuja. Hivyo nafikiri ninyi kama wachungaji, ama hata kama sio wewe, wachungaji wenzako, unafikiri wale ambao walianza Afrika wakiwa wachungaji wakaja huku uzunguni bado pia ni wachungaji, ni kitu gani ambacho unahisi watakuwa wamekimisi ambacho kule Afrika walikuwa nacho huku wamekikosa, hakipo, pamoja na kwamba kule alikuwa mchungaji na huku bado ni mchungaji? Ni kitu gani ambacho watakuwa wamekikumbuka sana Afrika ambacho hawana huku, pamoja na kwamba wanafanya huduma hiyo hiyo ya uchungaji?
Kwa kweli ni vitu vingi sana ambavyo tumevimisi sana kwetu Afrika. Jambo la kwanza ambalo tunalimisi sana kwetu Afrika ni jambo la kuwa na muda mwingi wa maombi. Ukiangalia huku sana sana sana, sio wachungaji kabisa, imekuwa ni changamoto sana ya mtu kuomba sana kama ambavyo tulivyokuwa tunaomba kule Afrika. Huku unajikuta mtu kazi zimekubana, yani unafanya kazi labda kuanzia Ijumatatu hadi Ijumaa, labda una siku mbili tu za kupumzika, ni Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi sana mtu unatoka kazini, alafu umekuja hapo umechoka, unakuwa na muda kidogo la kuomba. Kwa hiyo njia moja ni njia ya kuomba, na kusema kuomba ni maombi ya kufunga. Una muda mwingi wa kuweza kufunga kwa kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mtu ukiwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu kabisa, yani watu wanakupa heshima, watu wana, yani kila mtu kabisa anaona kwamba eti kwa mchungaji kuna kuwa msaada wa maombi. Yani mtu ukiwa na hitaji la maombi, una uwezo kuenda kwa mchungaji, mkakaa chini mkaomba, akakushauri. Na ndio maana mtumishi, ukiangalia hata mazingira ya hapa kwa Mkristo kutoa sehemu ya 10, anafikiria kwamba hizi pesa ni pesa ambazo nampa mchungaji yale, lakini ni haki kibiblia. Kwetu Afrika sisi mtumishi au waumini wanajisikia furaha wanaposapoti mchungaji. Na ndio maana ukiangalia hapa Wakristo wengi ili waende kanisani wanatakiwa mchungaji aende kuwachukua na gari lao. No, sio hivyo. Kwetu Afrika utakuta Mkristo anatoka umbali kabisa wa masaa mawili anatembea kwenda kanisani. Lakini huku kanisa hata liwe mahali karibu na yeye ambako anaweza kutembea dakika 2, anasubiri mchungaji aje na gari lake, alafu mchungaji anakaa parking pale dakika 30 anasubiri muumini anaweka makeup. No, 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 no. Hapana.
Kwa hiyo sasa shida. Kwa hiyo tunaweza kusema labda kwamba nikiweka kwa kifupi kidogo, unaona kwamba wachungaji huku kwanza wanamisi ule ukarimu wa Wakristo.
Ndio,
Ukarimu ina maana ebokokyo, yaani kule kuwa karibu na Wakristo wao.
ndio, ndio,
Hii tu ni moja. Wachungaji huku wanamisi pia ile hadhi yao, hadhi ya uchungaji, yaani ile heshima ya uchungaji, kwamba kule Afrika alikuwa anakuchukuliwa mtu wa heshima.
ndio, ndio.
Kwa hiyo huwezi kumweka mchungaji nje hapo nusu saa, dakika 20 na kusubiri tu wewe huko ndani unafanya makeup, wanakosa hivi. Pia wachungaji wanakosa hata ile haki ya kiuchungaji, pamoja na kwamba na matoleo hayo, mafungo ya 10, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wachungaji huko wakati mwingine wamekuwa kama madereva taksi wa Wakristo sasa.
Ndiyo kabisa, na hilo ndio changamoto kubwa sana huku. Huku ukiangalia 95% za makanisa ya huku wachungaji ndio wa madereva taxi kama ambavyo ulivyosema, ambao wanaenda wanachukua waumini nyumbani kwao kuwachukua na kuwarudisha. Mchungaji asipoenda kuchukua muumini kwake, basi siku hiyo kanisani haji. Huo sio Ukristo.
Ya, hebu ngoja. Unafikiri sasa mchungaji, tusaidie kidogo hapo. Unafikiri sasa hii kama mtu ametoka Afrika ni Mkristo, kufika huko amebadilika ghafla, unahisi ni kitu gani kimewabadili Wakristo hivyo? Ametoka kule ni mnyenyekevu, alikuwa akimheshimu mchungaji, ila kufika huku huyo amebadilika. Kinachowabadili nini? Ni dola? Ni kazi? Au unafikiri ni magorofa? Au ni hizi friji? Au ni vyakula kujaa kwenye friji? Kinachowabadilisha ni kitu gani?
Ya kitu kikubwa sana ambacho kinachokwenda kuwabadilisha watu huku sio vyakula, ni ile mentality ya akili kubadilika.
Yaani mtu anaona kwamba eti hapa yeye hana haja ya Mungu. Mimi kuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba yeye kama alikuwa anaomba Afrika ilikuwa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo amefika Ulaya hana haja kuomba tena. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi akamheshimu mchungaji, kwa maana tayari yeye anaona kwamba hana haja tena ya kuomba Mungu, labda kila kitu anacho, ana vyakula, ana gari, ana nini, yani hana haja kwamba eti kwa mchungaji amwombee apate kazi. Ana uwezo kwenda kwenye kompyuta akatafuta kazi mwenyewe akaipata. Kwa hiyo na ndio maana wapelekea watu waumini wengi kufikiri ya kwamba anapoenda kanisani, yani idadi yake inamuongezea mchungaji kuwa na pesa.
Oh my God. Ya, sasa ina maana kwamba sasa kwa hiyo tunaweza kusema kwa lugha nyingine kwamba kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa committed kwa masuala ya kanisa ni kwa sababu wana shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wanapoondokewa na zile shida, wengi huwa wanajisahau kama wao ni mali ya Mungu.
Ndiyo.
Na ndicho kinachotokea kwa wengi kwamba baada ya kuwa na maisha unafuu, kuna uafueni wa kimaisha. Kwa hiyo Mungu kwao ameonekana kama sio msaada mkubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tusaidie basi mchungaji. Naomba nikupe nafasi tunapohitimisha mazungumzo yetu. Tumepata kitu kizuri kutoka kwako na watazamaji wa Dot Connect TV nao pia wamepata jambo kutoka kwako. Hebu sema neno moja la kushauri Wakristo, alafu useme neno moja pia la kushauri wachungaji.
Asante sana kabisa. Biblia inatuambia kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya maisha yako ambacho mwingine hana. Watu wasiishi kwa kufuata mfumo. Ishi kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuita, yaani uishi ndani ya wito wako. Kwa hiyo kwa waumini ni vyema usiende kanisani kwa kusukumwa au kwa kusubiria kwamba mchungaji aje kuchukua nyumbani kwako. Uende kanisani ukitambua kwamba ni wito wako. Na kwetu sisi wachungaji tuendelee kuwaimarisha na kuwalisha waumini mambo ya Mwenyezi Mungu yaliyo magumu sana. Naposema magumu ni kuwafunza neno la ukweli, sio kuwafunza neno eti kwa sababu Wakristo wasikimbie kanisa. Tufunze neno la Mwenyezi Mungu kama ambavyo Biblia inavyofundisha. Na tuendelee sana kuombea waumini wetu, kuliombea kanisa ili shetani asiweze kulijaribu. Na tukifanya hivyo, kutukuzwa kupitia sisi wachungaji na pia kupitia waumini, na kazi yake itaendelea kwa bidii.
Nikushukuru sana mchungaji, nikushukuru sana mtazamaji wa Dot Connect TV kuwa pamoja nasi katika dakika hizi chache kusikiliza usia na maneno ya hekima na busara kutoka kwa wapakwa mafuta wa Bwana. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tusikie mara kwa mara, kwa maana hekima tunaipata kwao. Mungu akubariki sana kuangalia na kutizama Dot Connect TV. Labda mchungaji, una jambo la mwisho kabla hatujakwenda kuhitimisha?
Labda tu ni wabariki wana Dot Connect wote na kila mtu ambaye atakaye kwenda kusikia maneno haya. Mwenyezi Mungu aweze kumbariki sana na Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yake ili atembee katika mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Kabla hujakwenda kufuata video inayofuata, basi ni kuombe usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ufanyike kuwa mwanafamilia wa Dot Connect TV. Hii ni Dot Connect TV, mimi ni Mackenzie Swedi, The Man Shepherds.